Yes, bwana, inakuwaje? Mimi ni Mchaga OG kutoka Wasafi Digital, Wasafi News. Au sio bwana? Bwana, mimi nataka nikusanue kitu kimoja. Kama wewe ni mjanja na mnyamwezi mkali, mzee wa kubeti, chama la kubeti ni moja tu, chama la wana MBet, kwa sababu siku zote MBet ni nyumba ya mabingwa. Lakini pia kama una safari yako, unaenda kwenye nchi mbalimbali na unataka kubook ticket ya ndege, unaweza kubook ticket ya ndege kupitia Aviasales, kwa sababu bwana Aviasales hawa ni wako very fast. Una book ticket yako kwa haraka, lakini pia kwa bei nafuu. Bwana, kama kawaida yangu, kazi yangu mimi ni kukuletea story ambazo zimetrend, story ambazo zimefanya vizuri kwenye mitandao ya kijamii, na leo tutaenda mbele sana, au sio bwana? Kwanza mziki umechukua nafasi kubwa sana kwa sasa hivi, na Mungu anaendelea kutujalia kuinua vipaji tofauti tofauti hapa duniani. Sasa J-Lo pamoja na mumewe Marc Anthony ni moja ya wasanii wakubwa duniani ambao wamekuwa wakifanya vizuri sana kwenye tasnia ya mziki kwa miaka mingi. This weekend huko nchini Marekani kulikuwa kuna game ya Super Bowl ambayo huchezwa ili kupata mshindi wa NFL. Nikisema NFL namaanisha kwamba National Football League, ambayo ni ligi pendwa sana huko Marekani. Sasa mastaa mbalimbali duniani walijitokeza kutizama mchezo huo, akiwemo bondia Floyd Mayweather, akiwemo Jay-Z pamoja na mkewe Beyonce, pamoja na mastaa wengi tu wakubwa, bila kusahau Idris Sultani kutoka Tanzania Bongo, au sio bwana? Mchezo huo ulimalizika kwa Kansas City kuibuka na ushindi. Lakini kabla mchezo huo kuanza bwana, kulikuwa kuna performance mbalimbali za burudani. Unajua bwana, mambo hayawezi kwenda bila kuwa na performance za burudani, bila watu kupata burudani na vitu kama hivyo. Sasa kulikuwa kuna performance ya burudani ya muziki, na moja ya mastaa ambao waliperform alikuwa ni J-Lo pamoja na mwanadada Shakira. Hebu tazama performance yao namna ambavyo ilikuwa. Bwana, sasa hawa bwana walifanya bonge moja la show, lakini kitu ambacho kilikuwa surprise sana kwa watu wengi ni pale ambapo J-Lo alipompandisha jukwani mwanae Amy mwenye umri wa miaka 11 na kuimba naye. Hebu sikiliza alichokifanya binti huyu wa J-Lo.
Turn the music up, let's do it. Come on, people, let's get loud. Let's get loud.
Sasa baada ya ile performance, watu mbalimbali walimpongeza sana mtoto huyu kwa uwezo mkubwa ambao alionyesha. Mmoja kati ya watu ambao walimpongeza sasa alikuwa ni baba yake Marc Anthony, ambaye aliandika kupitia ukurasa wake wa Twitter ujumbe uliosomeka hivi: "Amy, Dad is so proud of you. You are my heart." Alafu akaweka emoji ya kopa pale ama emoji ya moyo, na akamaliza kwa kusema "And I am forever yours." Bwana, sasa hii ni maana halisi ya kurithi kipaji, au sio bwana, kutoka kwa wazazi na kukitendea haki. Je, wewe ambaye unatazama W News ungependa mtoto wako afanye unachokifanya? Kama ndio, unaweza ukadondosha comment yako hapa tutapita nayo. Ukitembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii unaweza kuona namna gani watu walifurahishwa na performance na uwezo wa huyu binti. This is W News. Bwana, sisi siku zote huwa tunajivunia chama la wana, chama la washikaji, chama la wakali wote wa kubeti ambalo ni chama la MBet. Sasa MBet wanakupa ofa kabambe. Cha kufanya ni hivi, jisajili na ufurahie ofa kabambe kama vile TV, PlayStation, simu pamoja na decoder. Na kwa wale ambao itakuwa ni mara yao ya kwanza kujisajili na MBet, basi wao watapokea shilingi 1000 kama kianzio, na kila baada ya kucheza mikeka 10 watapokea tena buku la bure bure kabisa. Sasa cha kufanya ni hiki hapa: cheza na pakua app ya MBet kupitia www.mbet.co.tz. MBet, nyumba ya mabingwa. Lakini pia kama una safari yako unaenda kwenye nchi mbalimbali na unataka kubook ticket ya ndege, unaweza kubook ticket ya ndege kupitia Aviasales, kwa sababu bwana Aviasales hawa ni wako very fast. Una book ticket yako kwa haraka, lakini pia kwa bei nafuu. This is W News. Endelea kwa pamoja nasi kwa info na habari mbalimbali. Mimi naitwa Mchaga OG kutoka Wasafi Digital, Wasafi News. Unaweza kunifollow kwenye Instagram account yangu @mchaga_OG, lakini pia unaweza kumfollow editor wangu Bob TZ na mtu mwingine, mtu mbadi aliyesababisha mzigo kukufikia vyema, anajulikana kama Nasi Scoba_beat. This is Mchaga OG.